Zungumza naye mambo mawili matatu ambayo Watanzania walikuwa wanajiuliza juu ya kazi zake anazozifanya sasa hivi. Tunaona Lolmodo anabadilisha mipira tu kutoka kwenye clown, sasa hivi tunaona yupo kwenye chuma wengine huu hapa. Tutajua mambo mengi Lolmodo anajishughulisha na nini, atatueleza mwenyewe huyu hapa. Lolmodo, mambo vipi mzee?
Shwari na kweli.
Shwari mzima?
Fresh.
Naona kitambi nini mzee, unanenepa sana sasa hivi.
Kitambi kitambo, sijakuelewa.
Kitambi kimekuja, kitambi.
Kitambi cha nini? Wewe unakiona hiki kitambi mzee?
Kitambi cha hela hiki.
Kitambi bodi hili limekubali, mazoezi yanakubali.
Okay, Lolmodo umekuwa ni mtu fulani hivi mwenye mafanikio makubwa lakini hupendi kuonyesha mafanikio yako kwa public. Kwa nini labda?
Hapo umekosea kwanza. Ukizungumzia mafanikio na kati mimi sijayaonyesha, wewe umeonaje?
Obvious kama hivi tunaona una mipira, una vitu kibao unaovifanya lakini watu hawajui.
Sasa si magari tu, mimi si tunaongea na watu vizuri.
Ni moja ya mafanikio.
Unaweza kuongea na watu vizuri afu hivyo.
Na ni moja pia ya mafanikio kwako.
Basi na mafanikio ya kuongea na watu vizuri, lakini kwenye mchongo wa kusema na magari sijui na vitu gani, ni vitu ambavyo vya kawaida sana, kila mtu anakutana navyo kwenye maisha. Yeah.
Za kunyapia nyapia ambazo nilizipata kwamba Lolmodo kuna mama fulani hivi unamuweka sehemu nini, ndio maana Lolmodo sasa hivi amekuwa haonekani sana kwenye bata bata, kwenye mazingira fulani hivi. Tuweke sawa hivi.
Hizo ni za kunyapia na hizo ni story ambazo unaunda mwenyewe, labda nikupe habari, lakini sina mtu ninayemweka. Na kama ninamuweka kwamba ndo iwe ushamba sana kukaa naye ndani muda wote, mimi natafuta pesa saa ngapi na wakati unaniambia mimi na mafanikio. Kwa hiyo ni habari ambazo hazipo, sina mama anayeniweka wala ninayemweka. Nipo zangu kama hivyo unavyoniona.
Okay.
Nani alone.
Hapo mwanzo Lolmodo ulikuwa una ukaribu mkubwa sana na producer Bongas, na kwa namna moja au nyingine kazi nyingi mlizokuwa mnazifanya zilikuwa zina chemistry nzuri, lakini sasa hivi tunaona ule ukaribu wenu haupo. Kuna nini kinaendelea?
Sio kweli. Mimi na Bonga tuna ukaribu ule ule kama producer. Na mapini yanaendelea na kazi zipo. Yep. Nadhani hata mara mwisho tumekutana naye kwa tunajadili juu ya project zetu, kwa sababu kulikuwa na project nyingi ambazo tumefanya. So nadhani ni time tu. Yeah, ni time tu. Lakini very soon.
Watu walikuwa wanazungumzia juu ya Lolmodo ukaribu wake na Harmonize kwa sababu walikuwa wanakuona mara nyingi sana ulikuwa unashinda pale studio kwa Harmonize, wakasema huenda Lolmodo sasa hivi atakuwa yuko chini ya Konde Gang. Hili unaliwekaje?
Pale ilikuwa ni kazi as a studio, yani kama ulivyosema studio ilikuwa ni studio. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwa ajili ya studio na kazi zangu. Kama ulivyosema kuhusu Bonga, basi nilikuwa nafanya kazi na Bonga hivyo. Kwa studio ilikuwa pale, nilikuwa naenda kwa sababu hiyo. Lakini pia ushikaji tu kawaida, si unajua wote ni wasanii, kwa hiyo yeah, tunaenda tunafanya kazi tu basi.
Lolmodo ni msanii ambaye pia alikuwa anajitolea sana kwa wasanii wenzie. Tukizungumza kujitolea ni ushirikiano, ulikuwa na ushirikiano na wasanii wenzio wengi ikiwepo Marioo. Sasa hivi Marioo tumeona ni bonge la msanii au ni msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania pia. Support ya Marioo kwenye mziki wa Lolmodo sasa hivi ikoje?
Nadhani Marioo ni Marioo, Lolmodo ni Lolmodo. Hatupo kwenye management moja, kwa hiyo support kama support ni mapenzi ya mtu. So ni sawa na mimi ninavyoachia nyimbo yangu, wewe kupost nyimbo yangu
Mimi nishawahi kuposti kupitia ofisi ya ofisi yetu.
kupitia ofisi. Basi na yule yuko chini ya ofisi za watu, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa support kama support inategemea na mtu mwenyewe, kwa sababu ukiposti kitu ni mpaka ukipende kitu. Yeah.
Okay, ukaribu wenu sasa hivi kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa anakaa pale kwako na kuna mambo mengi mlikuwa mnatembea pamoja. Sasa hivi ule ukaribu wa zamani je, bado upo?
Yule anafanya kazi chini ya management, mimi nafanya kazi chini ya management. Kwa hiyo lazima kunakuwa na utofauti kidogo, lakini tukikutana mazingira mengine fresh kawaida.
Simu zinaita sasa hivi wewe na Marioo?
Yeah. Tukiwa na jambo, lakini hatuna jambo.
Wewe labda kwa uelewa wako labda unahisi nyinyi wasanii mkishakuwa kwenye level fulani labda za ustaa kama Diamond Platnumz au Alikiba, wasanii wengine ambao walikuwa wana relate nao, kwa nini kunakuwa kuna utofauti au kunakuwa kuna vitu vinapungua baina yao?
Mimi nadhani kila mtu na nafsi yake. Kwa hiyo ni nafsi ya mtu, siwezi nikazungumzia nafsi ya mtu na siwezi kujua kama yuko hivyo, lakini kwa nafasi yangu mimi najua niko humble, naongea na kila mtu. Yeah.
Okay, tukirudi kidogo nyuma miaka kama miwili hivi nyuma, Lolmodo ulifanya kazi moja kubwa sana ambayo vichwani mwa Watanzania wengi bado inaendelea kuimba, ambao ngoma ulifanya na Nandy. Ni nyimbo moja nzuri sana na ni nyimbo kubwa. Hebu tuianzie kuizungumzia ile ngoma kwanza.
Ile nyimbo mimi nadhani nishaizungumzia sana. Mpaka nikiongea sana naona kwamba kila interview nitakuwa nazungumzia nyimbo ile. Mimi nadhani tungeangalia project zingine kwa sababu kuna project nyingine kubwa. Labda ile pale ilienda kwa sababu labda nilikuwa niko na featuring au ilikuwaje, lakini mimi nadhani nafanya project kubwa na kila siku nafanya muziki mkubwa. Kwa hiyo nadhani Ufuatiliaji wa mtu mwenyewe. Akiingia kwenye page yangu atakutana nazo. So mpaka Nandy kule alivyonipost labda ndio uende uangalia. Unaweza kuingia kwenye page yangu, kwenye account yangu kuna nyimbo kubwa zaidi ya ile pale. Na kuna mikwaju mingine itakuja zaidi ya ile pale. Yeah.
Sawa, tumeona chemistry yako na Nandy imekuwa kubwa sana. Sasa hivi kuna dada anaitwa Zuchu naye anafanya vizuri. Je, tutegemee collab yoyote kutoka kwa Role Model na Zuchu?
Of course kwanza mimi ninavyojikubali ni kwamba huwa naandaa nyimbo kabla sijamfikiria msanii gani nitafanya naye. Kwa unapopata nyimbo ndo nafikiria nifanye na msanii fulani. Kwa ile nyimbo yangu ndo inaniambia nifanye na mtu fulani, lakini huwa simtafuti mtu kabla sijafanya naye. Yeah. Simtafuti mtu kabla sijafanya nyimbo. Yaani nyimbo yenyewe iniambie kwamba unamhitaji msanii fulani, ndo naweza nikafanya nyimbo.
Sawa. Sasa hivi umesema uko kwenye management na tunafahamu sasa hivi management yako ni kubwa sana na inafanya vizuri sana kwenye kazi zako. Hebu tueleze sasa, maana tumeona kulikuwa na ukimya hapa kati wa Role Model. Kuna maandalizi gani ya kuachia kazi? Naona kuna wasanii wengi wana ma IP, wanaachia ma IP. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Role Model mwaka huu wa 2021?
Kwanza kitu kingine wasichokijua kwamba Role Model huwa hashindani. Huwa angalii fulani kafanya nini. Ndio maana kama ulivyosema maisha yangu ni private, ni private. Yaani mimi huwa sishindani, huwa siangalii fulani amefanya nini basi nifanye nini. Au basi fulani kaonesha kitu fulani na mimi nionyeshe kitu fulani. Mimi naishi maisha yangu. Na kwa upande wa mziki, maandalizi ya mziki huwa nafanya maisha. Siangalii kwamba fulani ameachia EP basi na mimi nikurupuke niachie, hapa. Ila mimi naangalia wakati wangu na muda ulioniruhusu, kwa sababu nachokiamini mimi na mawasiliano mazuri sana na watu ambao wamenizunguka ambao ni management yangu. Ukizungumzia The Voice Killer kama The Voice Killer, The Voice Killer ni brand name yangu. Kwa hiyo watu walioizunguka The Voice Killer kama The Voice Killer ni watu ambao tunakaa tunashauriana. So muda na wakati na muda mwingine. Alafu sio kila siku kwamba lazima utaachia nyimbo, lazima ufanye biashara pia nyimbo zako. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufanya. Sio lazima kuachia nyimbo kila siku. Naangalia kwamba napoachia nyimbo na mimi napata income gani. Yeah, kwa sababu isiwe kama ule msanii ambaye anaonekana amefanya show nyingi alafu maisha yake hata mia nipate. Amefanya show nyingi alafu income yake hakuna. Hapana. Fanya show ndogo upate pesa nyingi. So ufanye show kibao basi unaonekana basi ulifanya show nyingi alafu income ndogo. Mimi ukitoka kufanya show ukija mtaani huna hela, usiniambie kwamba huna hela na wakati umetoka kufanya show, mambo gani? Kwa hiyo mimi siko hivyo. Siangalii fulani kafanya nini. Mimi nafanya muziki wangu, naishi maisha yangu hivyo. Yeah.
Pia kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikifahamu. Kulikuwa kuna tamasha la Wasafi Festival pale, tuliona msanii mwenzio RAYVANNY alipata ajali na kudondoka. Hivi vitu kama vile labda Role Model, labda ukiona msanii kama RAYVANNY anakuja anapata ajali na kudondoka kama vile, inakuwa ni kiki au ni kitu gani? Kwa sababu kuna watu wengine wamezungumza bwana RAYVANNY pale ya kudondoka tu kwamba eti ndo ajali alidondosha ili aweze kuzungumziwa. Kwako kwa wewe kama msanii Role Model, kitendo kama kile unakiwekaje?
Hiyo itabakia kwake sasa rohoni mwake, lakini mimi ninavyojua ile ni ajali na kama ajali zingine kwamba mtu anaweza kupata ajali sehemu yote, na huwezi kumzungumzia mtu vibaya kwamba kajiangusha. Huwezi kujitafutia ajali ndugu yangu. Unaweza kujiumiza kwa sababu ya kutaka kuzungumziwa. Angefanya kiki zingine zote lakini sio kujiumiza. Kwa hiyo mimi nadhani ile ni ajali tu. Yeah.
Okay, RAYVANNY ameachia albamu yake na ninazungumziwa ni kuwa ni albamu moja ya kihistoria sana. Labda wewe kama msanii nawe unaiwekaje?
Ile albamu kiukweli nimepata nafasi ya kuisikiliza, na ingawaje bado sijamaliza nyimbo zote, lakini kuna nyimbo kadhaa pale kiukweli amefanya kitu kikubwa na ni nyimbo nzuri. Na of course RAYVANNY anafanya muziki mzuri. Kwa hiyo nilitegemea tu kwenye nani yake ile angefanya muziki mzuri. Kwa hiyo kuna nyimbo pale nimezisikiliza kama kadhaa hivi. Nadhani zile nyimbo zilikuwa nzuri sana. Kuna kama nyimbo hii zamani, kuna nyimbo nyingine hii Zuena, na ile nyimbo nyingine kafanya na Saida Karoli. Ni nyimbo kali, yani kiukweli ni nyimbo kali. Yeah.
Role Model, unaangalia vigezo vipi vya kufanya na director? Kwa sababu tumeona sasa hivi kuna madirector wengi unawaamini kama Rich Cash na madirector wengine ambao kina Sniper. Nini unachokuwa unakiangalia, kigezo kipi unakiangalia ili huyu director niweze kufanya naye kazi? Tumeona unawaangalia pia madirector hata wasiokuwa na majina makubwa sana.
Watu wasiamini sana kuhusu brand kwa sababu sawa na mtu amemaliza chuo alafu anatakiwa kaajiriwe sehemu labda atafute ajira, alafu unakuta ile anakuja kuomba ajira, amesomea kile kitu, anakuja kwako kuomba ajira, alafu unamwambia nataka uwe na uzoefu wa miaka 5, yani uwe na uzoefu wa miaka 5 kwenye kazi yako. Sasa ule uzoefu anaupata wapi na kati ndo katoka shule? Kwa nini usimpe kazi ili apate uzoefu pale kazini? Kwa hiyo mimi siangalii kwamba kuna director kashafanya kitu fulani, alifanya kikaonekana. Kwa hiyo na wale wengine pia tunaweza tukawapa nafasi wakafanya pia wakaonekana. Kwa hiyo yani lazima uangalie hivyo. So lazima umpe mtu nafasi afanye, kwa sababu kwenye kuharibu ndo kuna kutengeneza pia.
Yeah.
Okay, mimi niliamini kwenye show Wasafi Festival nikiweza kuona jina la Role Model kwa pia pale, lakini sikuweza kuona kitu kama hicho. Management yako imekuwa labda ni imekuweka sana kwenye upande wa show, kuto perform sana show nyingi. Kwa nini Role Model? Hebu tuweke sawa, kwa sababu hiyo ni msanii ambao watu wengi wanakuhitaji kukuona kwenye majukwaa makubwa kama yale, lakini hatukukuona kwenye tamasha la Wasafi Festival.
Na mi kama nilivyokuambia kwamba sifanyi kwa sababu fulani anafanya au nifanye kwa sababu kitu fulani kinafanya. Mi na imani show ikikuhitaji huwezi kuitafuta yani. Yaani wananchi wenyewe wakikuhitaji huwezi ukatafuta. Au kama mapromoter wenyewe wakikuhitaji kwamba unahitajika mkoa fulani ukafanye show, huwezi kuwatafuta wao. Lakini wao wenyewe watakutafuta kwa sababu uhitaji wako wewe huwezi kuuforce. Kwa hiyo kama wananchi watakapokuhitaji utaenda kwenye show. Kwa hiyo mimi sifanyi show kwa sababu fulani amefanya basi na mimi nikafanya show, hapana. Mimi nafanya show kama show imenihitaji. Kwa sababu hii ni biashara. Napotoka hapa naenda kufanya kule nitatumia gharama, nitafanya kila kitu. Sasa kama siwezi kutumia gharama na kati siingizi chochote, kwa hiyo mimi nafanya show kwa sababu ya kitu fulani. Mimi nafanya show kwa sababu mimi natafuta maisha. Kwetu maskini, nimezaliwa maskini, kwetu maskini hawana pesa. Sasa naenda kwenye show naonekana kwenye jukwaa huko, nikitoka huko hata mshikaji wangu nikimpigia, oya, niazime shilingi 10,000, jana nimekuona una perform huna hela. Sasa mambo gani haya? Kwa bora mimi nitumie muda wangu kuitafuta shilingi 10,000 mtaani, hata nifanye biashara yoyote, nifanye mitikasi yoyote, kuliko kwenda kuperform na kati show haijanihitaji. Show ikinihitaji nitaenda kuperform. Yeah.
Sasa Watanzania wanataka kufahamu sasa ujio wa kazi mpya ya Role Model kwa mwaka huu 2021. Lini wasubirie kazi ya Role Model na inakuja kwenye mandhari yapi? Labda unaanza kuwatangulizia audio au inakuja audio na video?
Itaangaliwa kwamba inaanzia wapi, lakini nadhani tutakaa tutachekecha, lakini of course nyimbo zipo na video zipo na sio video moja. Ya kwa nadhani very soon, yani tutajua hapo hapo kwamba tunaachia zote video na audio au tunaachia audio kwanza. Kwa tutaongea wenyewe, management yangu tutaisikiliza, tutajua tunafanyaje. Yep.
Okay, neno la kuwaambia Watanzania ambao wana hamu na wanasubiri kazi kutoka kwa Role Model, kitu gani unawaahidi na unawaambia nini wasubirie kutoka kwa Role Model sasa hivi?
Kwanza nachokiamini na nachofurahi ni kwamba watu wananisupport na of course najitahidi kutoa kazi nzuri. Yeah, yani najitahidi kutoa kazi nzuri. Kwa hiyo nadhani nachoweza kuambia kwamba mimi nawapenda na mziki mzuri utakuja. Tusiwe na haraka kwa sababu tunapotoa mziki mzuri tunatamani mziki fulani kwanza usogee sehemu fulani, then baadaye tunaachia mambo mengine. Kwa hiyo vitu vitaenda kwa hatua, nadhani vitu vyote vimepangwa, viko kwenye arrangement, na of course role model wao alikuwa yuko busy na majukumu mengine, kwa hiyo lakini sasa hivi nadhani majukumu yameisha na mizigo ipo itaanza kutoka hivi karibuni.
Okay. Waage basi Watanzania kwa kionjo chochote kile cha ngoma yako moja ambayo unaikubali, yani Role Model, waachie sasa hivi kama zawadi.
Nyimbo naikubali bana ni kwa sasa hivi ni sina, kwa sababu nasema sina kwa sababu nilipo kama pana mashaka hivi alafu sielewi. Kwa hiyo hata kuimba kwenyewe siwezi sasa hivi.